Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County na ulimwengu mzima kwa jumla. Wallahi ni masikitiko kwa mashirika yote ya Kiislamu mpaka Chief Kadhi, kwa sababu wakati wa katiba wa 210 mabaraza haya haya ya maimamu yalituhadaa kwamba Kadhi Court itaondolewa. Hawakujua malengo ya serikali ni nini katika hii katiba. Nikimnukuu ndugu yetu Abu Islam akituambia katiba hii ya 210 ni mbaya, mabaraza haya haya ya maimamu yalimpiga vita sana ndugu yetu Abu Islam. Leo mwayaona madhara tuambiwa na serikali hii hii kwamba mtoto wa haramu anaweza kurithi. Chief Kadhi hili swala anatuambia atakwenda nini kuapili. Utaapili vipi? Leo mshikamano wa mabaraza yote ya Waislamu yako wapi? Hata Chief Kadhi ubebe mzigo peke yako. Mabaraza ya maimamu yako wapi kutetea hii Uislamu? Sasa kama ni mirathi, na mirathi lazima Chief Kadhi. Sasa kama mirathi ninio mtoto haramu huyo ndarithi, sasa Chief Kadhi ana haja gani? Tuwekewe Chief Kadhi. Basi mimi naomba ombi, kama hii sheria itapita, Chief Kadhi ajiuzulu, kwa sababu huu ndio mwongozo wa dini ya Kiislamu kwamba Chief Kadhi atuambie mtoto haramu lazima harithi. Na mimi nasema kama ingelikuwa serikali inataka kupunguza uzinzi na usharati, sheria hii ya Waislamu ingelikuwa ndani ya katiba kwamba mtoto wa haramu asirithi. Nani ambaye angelikuwa yuwazini? Lakini madamu wao wenyewe mambo haya wako nayo, utapata mbunge ana mabibi wengine wa nje. Anapoondoka duniani utasikia huyu ni mtoto wa fulani, ona sura hii. Sasa ule ni uzinifu, na Uislamu umekatazisha uzinifu. Leo utakuwa serikali inakubali uzinifu, ndio haya maradhi ya ukimwi ya nini yote yanatokana na nini? Na uzinifu. Sasa sisi tunasema mabaraza yote ya Waislamu yako wapi? Kama sheria hii serikali inatuambia ipitishwe kwamba mtoto wa haramu naye ana haki ya kurithi, arithi nini? Leo kama leo mmekataa LGBTQ, mkubali hii mtoto haramu arithi, basi kwa LGBT pia ikubaliwe. Na tunakataa kwa sababu tunakubali sisi sheria za Mwenyezi Mungu zitutawale katika Waislamu. Lakini leo kama Uislamu huu Chief Kadhi hata tuwapatia mwongozo wa hii sheria hii ya mtoto haramu kurithi, sisi basi tunasema Chief Kadhi ajiuzulu. Na mabaraza yote ya Waislamu haina haja kwenda baraza ya Waislamu. Kama hii mtoto wa haramu arithi, hatuna haja na mabaraza ya Waislamu wala Chief Kadhi, kwa sababu huu ndio mwongozo wa dini ya Kiislamu. Mkituambia nchi nyingine za Kiislamu, sijui Egypt, Egypt si ya Kiislamu. Na hapa Waislamu wako, hata Egypt hawezi kukubali namna hiyo, iko sheria mtoto haramu harithi. Lakini leo mwaletewa kila aina ya sababu, kwa sababu vile Chief Kadhi twachaguliwa na serikali. Sasa uone hatari. Hakuna mfumo maalum wa kuchagua Chief Kadhi, mfumo wa serikali. Sasa huyu atakubali ajenda ya serikali ama atakubali ajenda ya waumini? Pima wewe Muislamu. Kwa hiyo sisi tunasema kama Chief Kadhi hii sheria itapita, basi Chief Kadhi ujiuzulu, na mabaraza yote ya Waislamu tunaomba yavunjwe. Hamna kazi mnafanyia Waislamu. Kama leo sheria hii ya mtoto wa haramu anapaswa arithi, hii sisi tunakataa. Kwa sababu leo Chief Kadhi kazi alizowekewa ndani ya koti za sheria ya Kenya, mirathi na nini. Sasa kama hii mirathi mtoto haramu yuarithi, ina haja gani? Ndugu zangu, ni hatari sana tuko nayo. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba tunaona ndugu zetu wa Freetown mpaka Hadija, nimetembea huko nikakuta kuna ma blackout, hakuna security light. Na MCA wao tukaenda hapatikani, ameguria Nyali. Angalieni hatari ya viongozi. MCA Ile yuaka wapi? Nyali. Sehemu yake giza totoro. Wananchi watampata wapi? Ndio nikawaambia ma MCA ndani ya county government ya Mombasa, loko tukisema ni rubber stamp, mumeona kwamba wao waliambiwa watapewa mgao kila wodi. Uko wapi mgao? Kila MCA uko wapi mgao? Mheshimiwa Abdulswamad katika manifesto yake alisema kila MCA atapata mgao kama vile Kwale County na Kilifi County. Mombasa nani ambaye MCA wauliza? Wamekuwa mabubu kwa sababu leo wanadanganywa na basari. Basari hizi 300 zatolewa kiubaguzi, zitatolewa kwa sababu tushaona mara ya kwanza ma MCA walipopatwa basari 300, kama ma MCA wa eneo letu wanawapata kabila zao. Wewe kabila nyingine hupewi. Tuliona mpaka MCA wa Mikindani yuwazomwa kwa uwanja wa Amani Primary mbele ya mbunge Badi, yuwazomwa bwana Madialo na wananchi. Sasa nyinyi mwatuleta mchezo ule ule. Mheshimiwa Abdulswamad. Kitu chengine mimi namwambia ndugu yangu mjombangu Zahur, tulikuwa kwa tukisema kweli basari zitatolewa wapi? Misikitini na makanisani. Lakini basari tatu kila msikiti atachukua mratibu wa msikiti, maustadha na nini. Wawa maamuma nani atakaipata? Hakuna aliyepata. Bwana Mbwarale alikuwa anataka kugonganisha baraza la maimamu na waumini wa Kikristo, wanakimbia wanakimbia kashfa na wananchi wao, county government. Mimi namwambia mzee wangu Bwana Sheikh Khalifa, huno mwateteshwa nyinyi mabaraza maimamu na wananchi. Basari tatu, naambie mwananchi gani aliyepata wewe Sheikh Khalifa? Na mimi Sheikh Khalifa nilikupigia simu mimi mwenyewe personal, hakuna mwananchi aliyopata basari hizi ambazo mlipewa nyinyi na Bwana Mbwarale mkazitoa kila msikiti. Mwananchi gani aliyopata hizi basari Sheikh Khalifa? Wenzenu wa Kristo wana mifumo yao, wanapata basari na wanatoa mfuko wao. Nyinyi Waislamu na ndugu zetu wengi wako nje, Saudia, Yemen, wapi, wanataka kusaidia Waislamu. Kwa nini na nyinyi msiombe fandi nyinyi mashirika ya Kiislamu? Mashirika ya Kiislamu nyinyi mnafanya kazi gani? Kama hamsaidii Waislamu wenzenu, hizi pesa mnazopata kutoka nje mnafanya kazi gani? Sheikh Khalifa, hii inatia uchungu Sheikh Khalifa. Wenzenu wanaendeleza dini zao na watu wao, nyinyi pesa mnazopewa zenda wapi? Mashirika ya Kiislamu yako wapi? Yanatoa msaada gani? Jamani, aibu hii. Kitu chengine bado niko pale pale kwa waziri wa Blue Economy. Hatuna waziri wa Blue Economy, hana tajriba ya hii sekta ndani ya Mombasa County. Kwa sababu leo angalieni wavuvi, angalieni mabaharia. Ndio nikawambia huyu mama ni mama wa kujipiga vibwebwe, kujifunga vibwebwe, lakini si mama ambaye aweza kusimamia hii sekta ya Blue Economy. Blue Economy ndugu yetu nawaambia, anao ujuzi wa kufanya masala haya. Na angalienua mabaharia ndugu yetu Murshid. Lakini leo mwapikwa mwambia huyu mama, huyu ni mama ni waziri wa Blue Economy wa sehemu moja kule Likoni. Si sehemu yote ya Likoni, Mombasa yote huyu mama hajulikani afanya kazi gani. Kwa hiyo huyu mama anastahili kuondoka. Na wewe gavana una uwezo wa kufanya reshuffle baraza lako la mawaziri. Lakini Mheshimiwa Abdulswamad, sikio la kufa halisikii dawa, ndio wewe. Kitu chengine ndugu zanguni, ya kwamba leo ndani ya county government ya Mombasa tunawaambia kwamba kuna department ya environment ambayo inasimamiwa na Deputy Governor Bwana Francis Thoya. Yale mazingira ambayo yako kule Bamburi na lile tukio lililotokea, ni mazingira gani wewe Francis Thoya unayoyaangalia ndani ya Mombasa County? Ama kama si utapeli unaowafanyia wananchi wewe Francis Thoya, angalia yale mazingira ambayo yako pale katika ile baa, mpaka sasa hujatoa statement yoyote, na wewe ndio waziri wa mazingira. Wewe Francis Thoya, ni mazingira gani unayoyafanya? Isipokuwa wewe wala pesa tu Francis Thoya, hakuna huduma yoyote unayotoa. Mazingira gani unayoyaweka wewe Francis Thoya? Bali ni Wananchi wa Mombasa. Leo kama ingekuwa ni mazingira mazuri, wewe tungelikuona pale, kwa sababu ni waziri wa environment wewe Francis Thoya. Uko wapi? Ndio nikawaambia hawa ni mawaziri wamekwa kula pesa. Waziri aliotoa approval yule mama kujengewa pale, bwana Amado hajatuambia. Masavea wa county ndio waliocheza ile deal, information tuko nazo. Wale masavea, mbona hamuwafuti masavea wa county government ya Mombasa wewe Amado? Kama kweli Amado ni mkweli, tunataka uwafute hawa masavea wa county. Ndio waliopitisha huyu mama kudhulumiwa pale sehemu. Lakini Amado mitini. Jamani, county hii Amado hajakuwa na tajriba ya hii sekta ya ardhi bado. Wewe ndugu yangu Abdul Samad, bado Amado bado. Huyu ni mtumwa tu yatumiwa. Lakini hana tajriba yoyote bwana Amado, bali yuwachezea wananchi. Kitu chengine ndugu zanguni, nasikia pressure itapanda kwamba ndugu zetu wa Amu wa Lamu wanavyozungumza kweli, Lamu kuna matatizo, kuna matatizo, na Mombasa kuna matatizo. Lakini ndugu zetu wa Lamu wameamua kwa kauli moja. Nataka kumpatia fikra ndugu yetu Sharifu, kwa nini asiitishe hata kama ni kutembelea jamii za sehemu yake, kuhamasisha, kuwatoa mashikio taka namna ya upigaji kura na faida ya upigaji kura. Lakini leo Sharifu twamuona yuko Mombasa azunguka akijipiga malemba, akizunguka yuaenda huku akirudi huku, lakini ndugu zake wa Lamu amewachia mustakabali gani? Hamna, hamna. Kwa hiyo Sharifu, wewe wagotagogo kusikiza mlio, lakini hakuna chochote unachokifanya kwa ndugu zetu wa Lamu. Na vichuzi wenu, mimi najua wananijibu kwa comment hapa, vichuzi wenu, lakini hamna kazi mnayoifanya bali mwadaa ndugu zetu wa Lamu. Mombasa County, Mheshimiwa Abdul Samad, narejelea tena, Mheshimiwa Abdul Samad, gavana wa Mombasa. Sisi kama Talata Taifa lazima tuonekane katika huu mwambao, katika mustakbal wa kaunti. Tuliwaambia kama kweli Mheshimiwa Abdul Samad ni mkweli na anaheshimu wanati, angalimweka Istanbul pale kama nominated councillor. Msimweke waziri nominated councillor, mbona mumweki? Kwa sababu ya nini? Hamtaki watu wajanja. Na wewe Mheshimiwa Abdul Samad hutaki jamii ya Talata Taifa. Ungelimweka Istanbul pale, ni Talata Taifa. Mbona hamkumweka Istanbul? Kwa sababu atasopoa mambo mpaka mtashika kichwa. Lakini hatujali. Sasa kama babake alikuwa Lancaster, serikali ya juu ya Kenya haimtambui tena huyu mtoto wake. Wewe pia Mheshimiwa Abdul Samad humjui Istanbul wewe? Humjui? Sasa nyinyi vichekesho ndio ngawaambia nyinyi mwaua jamii zenu na watu wenu, lakini hamuna Mheshimiwa Abdul Samad, huna imani na wanati wa Mombasa County. Mheshimiwa Abdul Samad huna imani. Lakini leo kama ingekuwa na imani, Istanbul njoo naweka hapa. Lakini wapi? Kitu cha mwisho kwa Bwana Machogu, wazazi wanapata shida sana kwa kutafuta shule. Leo kama nimepata shule hapa, nimepata shule bara, nataka kumleta hapa Mombasa, tuseme nataka kumpeleka sehemu za nitaambiwa kwanza nitoe shilingi 10,000 na 10,000 na hiyo bila risiti kupokelewa ule mtoto, bali hujalipa lolote wala hujalipa school fees. Sasa una corruption kwa mashule, Bwana Machogu. Chunguza hizi shule zinachukua kila mzazi ambaye anataka kutransfer mtoto wake kutoka shule fulani ndio shule fulani mpaka alipe shilingi 10,000 ama 18,000. Sasa huu wakati huu mgumu mwananchi adhulumika namna hiyo, itakuwaje ndugu yangu Machogu? Ndugu zanguni, hebu tuangalianeni wakati siwo, tuonaneni imani na sisi wananchi, serikali. Wazazi wanapata shida sana. Kitu cha mwisho nawaambia ya kwamba Mombasa sahii watu washamka, Watu wameamka Mombasa na Lamu wameamka. Wale wanaozunguka kwa mitandao, wanaokwenda kwa matikitoko ambao wamepatwa wadhifa wa kusaidia wananchi na wawasaidie tunawaona kwa matikitoki wakijivinjari, yatakwisha. Haya yatakwisha, mtawaona nje. 227 si mbali, watakuja nje wakizunguka. Huyu itakuwa alikuwako fulani, huyu alikuwako fulani, mtakuja waona. Twawaambia hapa hawana kazi yoyote wanaofanya. Yeye ajita mama haki, mama haki gani? Atetea haki gani? Mbona wenyeji wa Pakistan hawatetei? Ati mama haki, huyu si mama haki. Mwenye kupigana na dhulma, yupigana na dhulma ndani ya bunge mpaka nje ya bunge. Lakini ile mama haki yuenda anajivinjari, aje utamwona kwa matikitoki yuacheza cheza nyimbo za Mbosso. Mama haki gani huyo? Hana haki wala hana nini. Lakini chuma anacho. Salamu alaikum.